As I dey plant, you dey give me the rain. If no be you, tell me where I for dey. Baba, I thank you. Therefore, the love me love you today. Ebenezer, you dey shower your grace. Now your light will show me the way. Baba, I thank you. Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause it dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Lord, you are great.
Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause it dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Jehovah bụ onye ọma.
Oh.
Now you be my architect. 'Cause it dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Jehovah bụ onye ọma. Now you be my architect. 'Cause it dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Me no fit to deny you. All of my blessings are divine, oh. When I look around, oh, all I see now your hand, oh.
Oh my daddy, oh, when it's sour, you dey make am sweet, oh. This your grace, oh, in loud, oh, you dey speak for me, oh.
Mama yele yele, you're the only one for me. Mama yele yele, you're the only one for me. Mama yele yele, you're the only one for me. Mama yele yele, you're the only one for me. Soki yote mama e, nani mususu mama e. Mama yele yele, you're the only one for me. Mama yele, mama yele, mama yele, mama yele yele, mama yele yele, you're the only one for me. Mama yele yele, you're the only one for me.
1, 2, 3. Bana Kongo baye babinaka boye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yo. Kataka, taka. Ma. Baka. Eye, ye, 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 ye. Eye, ye, ye. Eye, ye, ye. Eye, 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 kate, eye, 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 kate, eye, baye, baye.
Bwana, Bwana wa mabwana, eh. Umetukuka Bwana wa mabwana, eh. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, eh. Umetukuka Bwana wa mabwana, eh. Wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, eh.
Holiday, celebrate, holiday, celebrate. If we took a holiday, took some time to celebrate, just one day out of life, it would be so nice. Everybody spread the word. We're gonna have a celebration all across the world, in every nation. It's time for the good times. Forget about the bad times. Oh yeah. One day to come together to release the pressure. We need a holiday. If we took a holiday, took some time to celebrate. Come on, let's celebrate. Just one day out of life. Holiday. It would be so nice if we took a holiday. Oh yeah, oh yeah. Took some time to celebrate. Come on, let's celebrate. Just one day out of life. Just one day out of life. It would be so nice. You can turn this world around and bring back all of those happy days. Put your trouble down. It's time to celebrate. Let love shine, and we will find.
Tusisubiri. Haya. Wazazi, wanafunzi wanajifunza darasani na wanajifunza kwa vitendo. Sasa wanataka wawaonyeshe kwa ruksa ya mgeni rasmi, wawaonyeshe huwa walikuja kufanya nini.
Na watarudi nyumbani na nini? Kwa ufupi. Karibu. Karibu mheshimiwa mgeni rasmi.
Habari za asubuhi, ndugu mgeni rasmi, ndugu wazazi. Hapa
Kwa sababu kuna wengi, ungepandisha sauti kidogo.
ndio. Hapa kuna sakiti yetu. Hii ni sakiti ya aina ya combination kwa sababu ina combine vitu vingi kama mnavyoiona hapa. Kuna taa hizi zinawaka katika au zinakontroliwa katika switch tofauti tofauti, kwa hiyo ndio maana tunaita combination. Kwa kwanza, kwa mfano ukiwa na nyumba nataka kufunga wiring, lazima iwe na vitu vyote. Yani hii ni summary ya nyumba nzima hapa, tumesummarize hapa kwenye board. Sasa nitaanza kuelezea umeme unapotoka. Kwa mfano ukiwa umejenga nyumba pale, umeme unatoka pale kwenye mita unaingia huko kwenye circuit breaker, kutoka huko kwenye circuit breaker unaingia huko kwenye main switch. Baada ya kuingia huko kwenye main switch ndio unaanza kutoa supply zako. Sasa una supply kwenye taa, una supply wapi? Kwenye jiko la umeme. Hapa tuna socket hapo, unaweza ukachaji TV. Hizi taa zinawaka kama mnavyoziona hapa. Hii ni chumba kimoja, taa ya chumba kimoja, na hapa ni taa ya chumba cha pili. Lakini hapa kuna option mbili. Kwenye chumba chako mtu unaweza ukafunga circuit aina ya series, ambapo circuit aina ya series hizi taa zina depend get supply, hii circuit taa moja ina depend nyingine ili ipate supply. Kwa mfano kama hapa hivi nikiwasha hapa hapa nikazima, hizi kawaka series. Vile vile hapa kuna circuit moja inaitwa bed switch. Unaweza ukawa huko chumbani ukawasha umeme, lakini usisumbuke huko kurudi huko, usisumbuke kurudi huko. Kwa mfano huko chumba cha kwanza na chumba cha pili, ukawashia hapa kwenye chumba cha kwanza, mfano ukatoka huko chumbani ulipokuwa, unaweza ukazimia hapa umeme. Au hii inawaka kawaida kwenye chumba nyingine. Tumemaliza. Hii ni kuka. Hapa tuonyeshe jinsi ya unaweza uka connect kuka yako hapa. Hii ni electric cooker, ukawa unapika pika chochote kama ifuatavyo. Hii ni socket, unaweza ukawashia hapa TV, ukachaji simu na vitu vingine kama hapa mnavyoona. Hiyo PC hapo tayari imechaji, unaweza kufanya kitu unachotaka. Sasa ndugu wazazi na ndugu mgeni rasmi, kama una doubt kuhusiana na circuit au unataka ushauri chochote kuhusiana na circuit iliyoko hapa, unaweza ukaongea lolote.
Mnaweza kuuliza maswali.
Mimi naomba kuuliza swali. Katika nani soketi za umeme hizi, kuna wakati umeme unawaka, lakini ukatikisha, kwa mfano unawasha kwenye soketi ya TV au nini, huku soketi ikajikata ghafla, umeme katika nyumba nzima. Kwa sababu gani?
Hiyo sasa nakuwa na huenda labda kuna short kwenye TV au kwenye kitumizi utakapokuwa umeweka hapa, au sana sana ni hivyo yani, au humu humu kwenye socket kuna tatizo humu humu. Kwa hiyo ndio maana hii hapa inajikata, au isipojikata hiyo itajikata fuse ambayo imetolea hizo kwenye hiyo socket. Mzazi mwingine ambaye ana doubt au ana swali lolote?
Swali jingine
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu soketi yako hii inayowasha double.
Ndio.
Sasa ukitaka kuwasha moja unafanyaje? Sasa naona unapo kuzima hii inakuwa ni kuwasha, hii ni kuzima. Sasa huenda nataka moja ya chumba moja.
Sasa hapa ndugu mzazi wangu hapa, huu hapa ni mfumo. Naweza nika disconnect huu ikabaki moja na ikazidi kuwaka kama kawaida kama inavyowaka hapa. Kwa hiyo huu ni mfumo hapa, ni tayari nishafunga taa mbili. Kwa hiyo nimezifunga, yani nimezifanya zikontroliwe hivyo kama vile. Lakini hata ukifunga moja inawezekana.
kwamba ni wewe kuchagua unataka mfumo gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tuhamie sehemu nyingine.
Hapa tumejaribu kuonesha mfumo wa wiring ya vyumba vitatu ambapo tumeweza kutumia main switch ya njia nne, ambapo kila fuse zina uwezo tofauti. Sasa mimi nitaelezea upande wa fuse inayoleta umeme kwenye taa ambayo ni fuse yenye ampere 10, ambapo ni vyumba vitatu. Endapo mteja katika nyumba hatohitaji usumbufu, labda ametoka kazini, amefika ndani, mlangoni amewasha taa ya ndani, amefika chumbani, sasa anahitaji usumbufu wa kurudi kule ndani tena kuzima ile taa wala kuwasha ile taa, basi ataweza kutumia hii njia. Akifika ndani mara ya kwanza, basi atatumia master switch ambayo ni intermediate, ataiwasha, basi atawasha taa ya ndani akiingia ndani. Akishafika chumbani hatohitaji usumbufu tena wa kwenda kuizima, basi atatumia ile switch nyingine kwa ndani, basi ataweza kuizima. Na akishatoka chumbani labda akaenda tena kule mbele, atawasha tena kwa kutumia. Lakini mfumo huu unahitaji hii ukiwa on, ukishaizima haziwezi zikafanya kazi. Basi namkaribisha mwenzangu aendelee kupresent upande mwingine.
Okay. Mimi kwa upande wangu nitaelezea hii kengele jinsi inaweza kuweza kufungia kengele kwa shumu, mfano wale wenye geti kubwa, ile mfano kwenye usumbufu wa kupiga hodi pale getini, ina uwezo wa kutumia kengele. Hii kengele inatokea huku kwenye fuse. Hii na yenyewe imechukua fuse yake ambayo ni ampere 20 imekuja hadi huku. Kwa hiyo mfano ile umekuja getini, badala ya kupiga hodi unaweza kutumia hii kengele ambapo ni ibonyeza kwa ndani anasikia anakuja kufungulia. Hii ndio kazi yake. Haya, nyingine nakuja kuelezea hizi ni soft ambazo hizi ndo zinatumika tuseme kwenye matumizi kama kuwasha TV, kuchajia simu na vitu kama hivi. Mimi nimepata blender ndio nitajaribu kuielezea, yaani kuelezea soft kupitia blender. Soft inaleta moto humu ndani. Mimi na kuja unafanya wanatengeneza juice, nilikuwa nishatengeneza sample ila nataka nikuonyeshe nitengeneza kwa style gani. Nawasha kwanza hapa na matunda yangu nilikuwa nishaandaa. Matunda yangu nishaandaa. Haya ni maembe, hii ni parachichi. Haya matunda tu ya kawaida ya passion. Haya. Hii ni blender tu ya kawaida nyumbani. Kwa shaiwasha shaipa moto huko. Kwa nitakuwa haya, kwa natengeneza kutengeneza juice kama hivi nilikuwa nimeitengeneza. Alafu kishamaliza tunaipa off. Haya, upande wangu nimemaliza, naweza kumkaribisha mwenzangu aweze kuendelea.
Haya, asante ndugu mgeni rasmi, wazazi na wageni waalikwa. Mimi nitakuja kuongelea kitu kinachoitwa toaster. Hii toaster inasaidia ile kwenye, kwa mfano ukiwa na mikate kama hii hapa. Hii toaster inasaidia kwa mfano kama kuchemsha au kufanya kuiboresha zaidi, kama unataka iliyokauka vizuri nini, kwa hiyo utatumia hii toaster. Kwa hii toaster basi kama nimeshaelezea huko, nashika hii plug hii hapa hivi, unachomeka kwenye socket kama hivi. Maliza leni unaipa moto hii hapa toaster yako. Hii toaster inaonekana hii itawaka huku hivi. Alafu unachukua slice ya bread, slice ya mkate moja, unaweka kwenye ile tundu la kwanza. Unachukua ya nyingine ya pili, Unaweka kwenye tundu la pili. Unaona? Alafu then hii toaster hapa hivi kuna hii hapa button, hii hapa. Hii button una push, hizi beli zinaingia ndani hivi. Unaweka hivi zikiingia ndani hivi, kuna hii lock hapa hivi. Unaona bonyeza hivi inaingia ndani, inashika yenyewe. Kishamaliza kuchomoka. Alafu then hapa hivi kuna lock hapa hivi, kuna nili unawasha. Unawasha. Kuna moto, unaachilia kwa muda. Unaachilia kwa muda, unaipa moto kwa muda mchache. Unaangalia beli yako inataka kufanyeje kwa muda baadaye then ikifika muda ile mikate itajitoa yenyewe. Ishakuwa vizuri, ishakamilika.
Kuna maswali? Kuna maswali? Hapana.
Mtaalamu anaweza kuchukua kompyuta zake kwenye kompyuta yake iko kule, anaweka program inaitwa AnyDesk, then mtaalamu anaweza kusaidia kusolve hata kompyuta yako ikiwa mbali.
Tuanze au unaweza kuonyesha au
Kwa mfano kuna kama server, naandaa nanili yangu program majina ya wanafunzi, baadaye nikisha save nanili programu yangu inakuja kwenye PC nyingine. Kwa hiyo yule akifungua akisave taarifa za wanafunzi zote nakuwa nazipata humu matokeo yote. Kwa hiyo hii Excel yangu nakuja kuishare, ila kila PC mtu aliye connect computer hawezi kuiona. Excel yangu, faili yangu ni hili hapa ambayo nimeliandaa. Kwa hiyo nakuja kulishare ili computer kila mtu awe na access ya kuona taarifa zote. Kwa hiyo nakuja hapa show more option. Nikija hapa kwenye specific people, kila mtu anakuwa na uwezo, nakuja kwa kuruhusu hapa. Nikiingia hapa kwenye everyone, kila mtu kompyuta yake anakuwa ananiona, anaweza akaingia akafanya kitu chake chochote anachotaka. Nikija hapa ile Excel yangu inabidi niingie kwenye read na write. Akifungua ile program ana uwezo wa kuandika na kusoma kila kitu kilichomo mle. Nikimaliza hapa na share. Nikishare hii program yangu atakuja anaingia kwenye PC yangu huku inakuwa inaonekana kwenye kompyuta nyingine, anaikuta desktop. Desktop kwa mfano hapa akishalifungua ndo anakuta hii program, anakuja kusave vitu vyote anakuwa anaipata huko akiwa ana save.
Nikija hapa, akishamaliza kusave na kushare, mimi nakuja kwenye kompyuta yake naifungua. Nikimaliza kuifungua, inafunguka, unaenda kwenye PC yake alipoisave, unatafuta, ukija unaikuta, ukimaliza inafunguka kama ifuatavyo. Inafunguka, ukija unaandika jina la kwako au la kila mtu yeyote, unamaliza. Ukimaliza hapa, unakuja hapa una share, una save. Ukimaliza kusave, huyu akiingia kwenye PC yake anaikuta yale matokeo yote.
Kwa mfano nikija huku kama amesha save, nafungua hii na hii program. Hapa matokeo ya wanafunzi. Yaani na zile data zinachelewa kuripoti kwa haraka.
Sawa,
Asante. Asante.
Kuweza kutatua matatizo mbalimbali, kama mtu yuko mbali labda kwenye PC, labda mtu yuko Dar au yuko Bukoba, alafu labda mwingine yuko hapa hapa Muleba. Kwa hiyo program yenyewe ni hii hapa, inafanana hivi. Hii ndio inasaidia kusolve matatizo hata kama mtu yuko mbali. Hii program mwenzangu hapa ataifungua, atatuonyesha, au tunaweza tukashare hata data, hata kama mtu yuko mbali anaweza akakurushia kupitia hii program. Ukifungua ndio inafunga kama hivi. Hapa anakuwa anatafuta hii PC yangu. Kuna kodi namba ambayo tukiziweka humu ndio hizi PC zinafanyaje, zinaonana kati ya hii na hii nyingine. Subiri. Hivi ikishakuja hivi, mimi hapa na set, yani naruhusu ili zionane hivi. Kwa hiyo mkiangalia hapa, yani muonekano wa hii PC tayari ndio kitu kinachokuwa kimeapia kwenye hii sehemu ya hapa hivi. Hata huku nikicancel hivi mtaona kitakachokuwa kinaonekana hapa na huku ndio kitakachokuwa kinaonekana. Kwa hiyo tunaweza tukashare hata kitu kama ni information fulani au taarifa fulani labda naitaka kutoka kwa huyu, naweza nikaipata au yeye mwenyewe akanirushia kuweka huku.
Asante, asante, asante.
Haya.
Yako connect na hii inafanyika pale ambapo kwa mfano iko namna hii, anachukua printer moja anaishare na PC moja, anaitengeneza kama server. Kwa hiyo ile server anakuwa kama mgawa, yani anayemgawia mtu, alafu PC nyingine zinakuwa kama client wapokeaji. Kwa hiyo wale mtu kwa mfano akiwa kwenye ile ofisi yake hata print kupitia kwa server ile PC iliyoconnectiwa kwenye printer. Kwa hiyo akiwa kwenye ofisi yake anaweza print kitu alafu yule ofisini kwenye ofisi nyingine akaenda kukipata. Kwa hiyo haimtesi mtu kubeba PC kompyuta kuitoa kwenye ofisi yake alafu kwenda kuiletea kwenye ile ofisi aliyoichagua. Kwa hiyo anachukua PC moja, wanachukua kama server. Kwa hiyo mimi hapa mimi ni kama client mpokeaji. Alafu hiyo PC ya pale wametengeneza kama server. Kwa hiyo anakuwa anatugawia kama ni maofisi makubwa. Kwa hiyo kama mimi hapa nilivyoitengenezea hii PC kama server, nitakuja hapa nitamtafuta huyu maana ndo server pale, si mpaka niwe na driver za printer ile humu hata nisipokuwa nazo. Kwa hiyo nikija hapa nikaingia kwenye jina la server niliye connect mimi. Nikija hapa mimi nitaingia kwenye jina la server. Nikiingia kwenye jina la server hapa,
Tunaomba usikivu.
nikiingia kwenye jina la server nitaprint huku. Alafu hiyo print karatasi niliyoiprint itatokea kule. Kwa hiyo utatoka kwenye ofisi yako utakuja kufuata document yako uliyoiprint kule. Asante.
Asante.
Sawa sawa. Kuna kitu hapa
Kitu gani?
hapa ni Zoom meeting.
Angalia nyuma hapo kuna kamera sio kanitambua.
Na waya hizi.
Sasa tunaomba usikivu.
Hii ni Zoom.
Hebu.
Hii ni Zoom meeting pale ambapo watu wanaweza wakawasiliana kwa njia mbalimbali, ila kwa kutumia mtandao. Mtu anaweza akawa Ulaya, anaweza akawa Tanzania, au anaweza akawa hapa. Unaweza ukajoin kwa kufanya hivi, ukamkaribisha, ukamuinvite, ukamuongeza mtu mwingine. Kwa hapa tuna communicate watu wawili zaidi, tunawasiliana watu wawili zaidi. Huyu yuko kule kwenye ukumbi kule ambapo tutafanyia sherehe. Kwa hiyo hapa unaona tunaweza tuka communicate, tukaongea vizuri, tukawasiliana na kila kitu kikaenda sawa. Yeah, zaidi hapo.
Lakini pia kinachofanyika chote kule ukumbini kinaonekana.
Inaonekana unaona huyu yuko kule.
Ndio maana hapa tunaweza tukamuona huyu hapa yuko kule ukumbini.
Pia tunaweza kaongeza mtu mwingine hapa. Hii
Hapa tunaita network configuration. Hii inasaidia pale ambapo unaweka mtandao wako kwenye organization au kwenye mambo yako. Sasa unataka sasa mtandao wako ufike urahisi, yani wale kwenye organization yako ipate mtandao, lakini tunafanya hivi kwa kufanya ku extend network ili iwe kubwa, speed ya network iwe kubwa. Kwa kabla ya kufanya hayo yote, tunafanya kwanza setting ya router. Tunaweza kutoka kwenye ISP yetu ambayo ni hapa. Kwa mwenzangu hapa ataonyesha jinsi gani ya kufanya setting, alafu then tukapata access ya mtandao. Hiki kifaa hiki kutumika ku extend network baada ya config tayari. Kwa anaweza kuelekeza akafanya.
Sasa kuongeza hii kwa sasa hivi haina mtandao. Hii hapa inabidi tuifanye configuration iweze kuchukua mtandao kutoka kule. Lakini kule tuna port kidogo na tumeongezea hii switch kwa hii inaitwa switch kwa ajili ya kuongeza aina ya port. Hapa ipo moja lakini hapa zipo 16. Na wote tunaweza kupata access kutoka hapo. Kwa hiyo tukishamaliza configure tunachukua hapo, wanachomeka hapo, then kifaa chako kitakuwa na mtandao. Huwezi ukaconnect direct ukasoma mtandao, lazima ufanye configuration. Ukimaliza kuchomeka hapo kwenye kifaa, then unapata access kutoka kwa.
Nadhani inatosha eh. Asante. Sasa.
www.azukulu.com.
What's up, baby? Yeah. Wait up on the rules, I say. Me, I like this guy, baby. Oh. Now this gonna make me go crazy. Trippy lunch, kupita nyesi. That bitch I'm team the energy. Mommy, I want the top level. She did do me like a controller. She did make me lose composure. So I want to lay you know. Enter church confirmation. She did do me like a controller.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami. Jerusalema ikhaya lami, zungangishilana.
Wahitimu wanalinga,
Ilondoloze,
nataka nione nyuso za tabasamu.
ilondoloze,
Yes,
ilondoloze, zungangishilana.
twende wazazi, karibu.
Dawo yami ayikholana, buso wami awukholondoloze, uhambe nami, dawo yami ayikholana.
Yes, hey, tusimame, tuje wazazi, tusimame, tusikae hapo, tusimame upande huu.